Moja ya mchezo ambao ndio umeshika au umeshikilia hatima yetu ya sisi kama Tanzania kwenda kushiriki AFCON 2025 ama kwa mwaka huu itakuwa inaishia hapo kwenye mchezo wa hii leo. Moja matumaini mengi ya Watanzania ni kuhakikisha sisi kama Watanzania tunafuzu kwa kumfunga Guinea, na kitu pekee ambacho kinahitajika kwenye huu mchezo ni kuweza kufuzu, kwa maana tukitoka sare shughuli yetu itakuwa imeishia hapa. Sare aina yoyote, 1-1, 2-2, Tanzania tutakuwa tunakwenda kupoteza. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinahitajika hii leo ni sisi kuweza kupata ushindi dhidi ya Guinea, Guinea ambayo imeonekana kuwa ni moja ya timu ngumu sana, kwa sababu mpaka sasa hivi wao kwenye kundi wana alama zao 9, lakini Kongo anaongoza akiwa na alama zake 12 ambaye tayari ameshafuzu. Tanzania tuna alama zetu 7. Kwa hiyo hii leo shughuli inayohitajika ni kuweza kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya Guinea. Kwa tuko hapa kukuletea uchambuzi Nicholas Ngilule hapa, tufanye nini hii leo ambacho kitakwenda kutusaidia sisi kama Taifa Stars kuibuka na matokeo dhidi ya timu ngumu kwelikweli ambayo ni Guinea. Na mimi ni Mwanaidi Ramadhani Ali. Nicholas, uko poa eh?
Ah, sipo poa leo.
Una shida gani?
Pressure iko juu sana Mwanaidi.
Pressure lazima, kwa sababu tunakutana na timu ngumu na ni timu ambayo tulizungumza hapa kwamba baada ya kupata ushindi tule dhidi ya Kongo, unaona ni tayari wakawa na furaha na vyanzo mbalimbali kule Guinea vikawa vinaripoti kwamba Guinea wameshafuzu AFCON 2025.
Ya DRC Congo washafuzu AFCON.
Swali likawa moja, mechi dhidi ya Tanzania wameiona vipi?
Ah, tuna mtihani mgumu kama taifa, hilo lipo wazi kabisa. Tunaenda kukutana na timu ambayo cha kwanza kwenye renki za FIFA wametuacha, wao ni wa 75, sisi wa 112. Cha pili tunakutana na timu ambayo inahitaji ilipize kisasi. Kama unakumbuka mechi ya pili kwenye hii hatua ya makundi tuliwaadhibu kwa bao 2-1 kwenye uwanja wa Amatholo kule Ivory Coast.
Tuliwaadhibu, yes, bao 2-1. Ivory Coast, yes.
Ya cha tatu tunakutana na timu ambayo ipo kwenye ubora, wamekliki, ubora wao umerudi kwa spidi hali ya juu sana. Tokea tumafunga sisi, mechi zilizofuata wameshinda mechi zote, na nguvu yao kubwa ni huyu mshambuliaji wao Serhou Guirassy ambaye hadi hivi tunavyoongea ana goli 6 na assist 2 kwenye mechi tatu.
Guirassy, yes. Na assist 2, yes.
Ina maana kwenye hizo mechi tatu amehusika kwenye magoli 8.
Bao 8.
Kuna namna ambavyo amewasha, tunasema ile taa ya hatari, taa nyekundu. Yes, as a country, as a nation, naamini tuko bora sana kwenye hatua kama hizi. Msimu wa tatu huu tunaenda kumaliza mechi za mwisho kwa ajili ya kufuzu kwenye michuano ya AFCON 2019 dhidi ya Uganda, 2023 dhidi ya Algeria.
AFCON, yes.
Sasa bahati mbaya misimu iliyopita tulikuwa tunakutana na opponent ambaye ameshafuzu, ya hana kitu ambacho anapoteza.
Algeria, yes. Ameshafuzu, yes. Cha kupoteza,
Ya sasa kipimo chetu cha hii mechi ya leo tunaenda kukutana na opponent ambaye naye ana uhitaji mchezo.
Wa kufuzu AFCON, yes.
Kwa hiyo ni mechi bora sana, ni mechi yenye hadhi ya nyota 5. Naamini macho ya Waafrika wote leo hii yatakuwa pale Estadio di Benjamin Mkapa.
Malizia.
Na naenda kislogan, unajua nikifika kwenye tactical nitapiga tactical, nikifika kwenye slogan ya
Sawa, ndiko nataka tufike hapo kwa sababu ndo jambo la muhimu zaidi kuangalia ni kwa namna gani tuweze kuingia ili kuweza kuwa bora ndani ya uwanja, Nicholas, kwa sababu huu ni mchezo ambao utahitaji tuwe bora zaidi kimbinu ili kuweza kuwafunga hawa Guinea, na ndo kitu ambacho kinahitajika. Sare sisi tutakuwa tuko out kama wenzetu
na hatutaki hicho kitu.
kama Ghana ambavyo wametolewa tayari, wataenda kuangalia kwenye kideo tu.
Watakaa kwenye kideo wakiwa wanabuguziwa na watoto wao, mara mtoto kataka juisi, mara mtoto kataka hiki.
Watakodoa macho. Kwa hiyo shughuli leo nzito. Sasa Nicholas, kimifumo sasa, namna ya uchezaji hii leo ndani ya uwanja kwa dakika 90, tuingie vipi na tuwe bora kwa namna gani ama maeneo gani ili tuweze kuwadhibiti Guinea kwa namna ambavyo umewatazama?
Well, naamini kabisa kwenye pitch ndo phase ya mwisho ya timu yoyote duniani ya na matokeo ambayo mnayapata kwenye pitch ndio yanaonyesha kwa namna gani nje ya pitch mna ubora kiasi gani. Hadi sasa hivi Kabla tujaingia kwenye pitch, nje ya pitch tuko bora sana. Benchi la ufundi likiongozwa na kocha Suleiman Hemedi Morocco pamoja na msaidizi wake mzee wangu Juma Mgunda na watu wengine kwenye benchi la ufundi wamekuwa supabu sana kuhakikisha kwamba tunakuwa bora nje ya pitch.
Morocco, yes. Juma Ramadhani Mgunda.
Kwenye pitch sasa ndio eneo la mwisho. Nimekipenda sana kikosi ambacho kilianza dhidi ya Ethiopia.
Ethiopia
Ni kikosi ambacho kilikuwa kina taswira kuu mbili au tatu. Cha kwanza kabisa kilikuwa na taswira ya kuwachezesha wachezaji kwenye maeneo yao mama ambayo washazoea.
wanacheza, yes.
Yes, kushoto kulia, Shabalala, Shomari Kapombe ni fullback ambazo zaidi ya mwaka wa 10 wamekuwa kwenye ubora wao wa hali ya juu. Maeneo ya kati Novatus Dismas, no, not Novatus, Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job wamekuwa bora sana kwenye hayo maeneo.
Ibrahim Bacca na Dickson Job
Eneo la goalkeeping Aishi Manula, Ea Manula amekuwa bora sana, no one ambaye haelewi kuhusu ubora aliokuwa nao Aishi Manula.
kabisa.
Eneo la midfield the same, eneo la namba 10 Faisal Salum Mtoto pure kabisa amekuwa bora. Eneo la ushambuliaji Epigodi Msuva na Clement walikamata mbavu zao. Eneo la namba 9 Kastiki Mbwana Ali Samatta Popa. Ina maana kila mchezaji hakubahatishwa kuwekwa kwenye namba yake, aliwekwa kwenye namba ambayo most of time ameshazoea kuicheza.
Amecheza, yes.
Yes. Cha pili ni kuchagua wachezaji wenye experience na hii michuano. Unajua kuna muda unaweza ukawa ni bora lakini you don't have experience, na kama unakosa experience ina maana hata confidence yako haiwezi kuwa kwenye lile daraja ambalo sisi tunalihitaji. Lakini kuwepo kwa Simon Epigod Msuva, Mbwana Ali Samatta Popa na Shomari Kapombe kumesaidia kwa asilimia zaidi ya 70 kupata ushindi kwenye mechi dhidi ya hawa Ethiopia.
Ethiopia.
Kwa hiyo naamini kabisa hicho kitu cha pili kimesaidia. Kitu cha tatu kilichosaidia ni mshikamano ambao umewekwa ndani ya timu. Unajua mara nyingi kupata matokeo sio tu kuwa bora kwenye pitch, lakini mnapokuwa mna ushikamano, hata kama kwenye pitch mnakuwa mpo bora, kuna namna ule mshikamano wenu utawafanya muende kupata matokeo mazuri kwenye mechi husika. Nasumbuliwa hapa wadau, ngoja simu niweke chini.
Na niko kuna kitu hapo ulizungumza kabla hujaingia ndani sasa kimifumo kuzungumza kwa namna gani tuingie kwenye huu mchezo ili kuweza kuwa bora na kuwadhibiti Guinea.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu umezungumza hapo cha experience kwa wachezaji.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia mtu kama Aishi Manula tayari ana uzoefu wa kutosha.
Yeah. Kacheza robo finali nyingi na Afconi zote kacheza.
Yes. Kadhaa kuna karibia zote amecheza.
Ya 2019 kacheza, ya 2023 kacheza.
Nafikiri hapa katikati tu baada ya majeruhi yake. Yes.
Ya.
Sasa tukimwacha huyo, kuna mtu kama Ibrahim Bacca ana uzoefu tayari wa michezo mikubwa, amecheza na Mamelodi wakiwa bora sana, na yeye akisimama kwenye eneo la ulinzi.
Ya. Ya.
Mtu kama Mohamed Hussein Shomari Kapombe usiulize. Novatus Dismas pale katikati amekuwa na uzoefu, kina Msuva kina Samatta ndio usizungumze kabisa.
Ya.
Kwa hiyo nafikiri kitu ulichokizungumza pia nafikiri walimu walikitazama kwa namna moja ama nyingine, kuona wanaweka wachezaji ambao wanakuwa na uzoefu na kufahamu kwamba mechi kubwa zinatakiwa zicheze kwa ukubwa wa namna gani.
Ya.
Yes.
Exactly. Yeah. Kwa hiyo hilo ni kitu bora zaidi. Lakini sasa tukirudi kwenye pitch, kiukweli tunakutana na Guinea ambayo iko bora sana.
Kabisa.
Guinea ambayo ina falsafa zote za kucheza. Wanaweza wakastiki kwenye mfumo wa 4-2-3-1, katikati pale watu wanne, akakaa Mohamed Kamara, akakaa Mohamed Agabu, kuna Mohamed Madi Kamara na Mohamed Agabu Kamara kwenye eneo pale katikati. Viungo anaweza akacheza Moriba Koruma au huyu mkongwe wao ambaye alishacheza Liverpool anaitwa, alianza Naby Keita, ya ambaye hata kwenye mechi dhidi ya DRC Congo akacheza, na kuna Abara Toure huyu team captain.
Naby Keita.
Kule mbele watu wawili anaweza akacheza Mohamed Bayo pamoja na Serhou Guirassy kwa pamoja, wanaweza akacheza kwenye mfumo wa 442.
Willas, yes.
Sasa 442 kuna 442 za aina tatu. Kuna 442 narrows, kuna 442 flat, afu kuna 442, kuna 442 narrows, kuna 442 flat, afu kuna 442 nyingine ambayo nitakuja kukuelezea in deep, hiyo watu wengi hawaijui, inaitwa 442 diamond. Yes, sasa 442 flat ni ule mfumo ambao mnakuwa mna washambuliaji wawili mbele. Mmoja kazi yake anakuwa ana stick kwenye box. Yes, yani yeye kazi yake ni kusubiri mipira iwekwe kwenye box afunge.
Mipira ilete ndani ya box afunge.
Yule mwingine anakuwa anatoka nje ya box kunusa hatari zote kwenye engo zote za box. Yule ambako tunasema Kiingereza ni second striker, Kibrazili tunasema ni sekonda punta. Nadhani nishakueleza sana huo mfumo ya Kiingereza tunasema second striker, ya Kibrazili tunaita sekonda punta, yani ni mtu ambaye anazunguka maeneo ya nje ya box kuhakikisha kwamba anapata mipira yote ambayo ikitokea huyu ndani ya box imempita, yeye nje ya box anakutana nayo ya.
Ehe. Second striker. Imempita inamkuta yeye.
Sasa hapa katikati mawinga wanakuwa wanakaa kwenye eneo lao na viungo namba 6 na namba 8 wanakuwa wanakaa kwenye balance moja, ndio maana tunasema 4-4-2 flat, mnakuwa mna single pivot, kiungo mkabaji mmoja na namba 8 mmoja. Kwa hiyo kwenye hiyo shape huyu anayecheza kama second striker anakuwa na majukumu mawili, kucheza kama mshambuliaji wa pili, lakini kuna muda anacheza kama namba 10, anaweza karudi dipa kuja kung'ata spaces ambazo zinawachwa na washambuliaji wengine. Sasa kuna 4-4-2 narrows. 4-4-2 narrows kule mbele panabaki vile vile, hapaguswi pa sekonda punta na second striker hapaguswi kule, lakini hapa katikati hawa mawinga wanatoka kwenye shepu yao ya pembeni wanakuja kufinya uwanja katikati. Ina maana wanakuwa wapo compact, namba 6, namba 8 na hawa mawinga.
Wanaubana.
Sasa faida huo mfumo ni nini? Faida huo mfumo inakufanya nyie wapinzani wenu build up yao wanapoanza wawe wanapitia pembeni, mnakuwa mwaruhusu kupita kati kwa sababu mnakuwa mpo compact.
Mnakuwa wengi
Na sheria ya uwanjani, ukiliona goli jinsi lilivyokaa, yani uwanja ulivyokaa, goli lipo katikati, magoli yapo katikati.
katikati,
Kwa hiyo nyie sisi hatuwezi kuwaruhusu mpite katikati, na ndio formula ya makocha wote duniani, tunaruhusu mpite pembeni, kwa sababu ukipita pembeni wewe huwezi kufunga kupitia kati mpaka utoe krosi. Kama sio kutoa krosi, basi uwe invited winger, uingie ndani uweze kukevu.
uingie ndani,
Ina maana ni shughuli nyingine. Sasa huo tunasema individual skills. Ina maana hadi umepata hapo goli, tunakaa na kupigia saluti kwamba sisi hata mabeki hatuwezi kulaumiwa kwa sababu mtu kakevu kafunga ya.
kafunga.
Alafu kuna 4-4-2 diamond ambako mbele kule kuna baki vile vile, lakini hapa katikati 6 na namba 8 wanaachana, yani winga huku na huku, afu 6 na 8 zinakaa hivi. Kwa hiyo kunakuwa kuna kama kamstatili fulani hivi ambako kanatengenezwa. Sasa pale ina maana mnatengeneza majukumu ya kuwavuruga wapinzani wenu kwamba kwenye kila eneo ambalo wao watakuwa wanaanza build up yao, nyie mnakuwa mpo kwenye hayo maeneo. Sasa mara nyingi wanaweza kutumia huo mfumo wakiwa kwenye viwanja vyao vya ugenini, lakini mfumo wao mama ambao wanapenda kuutumia ni 4-3-3, mbele wakiwa na washambuliaji watatu, lakini hawa mawinga wawili kazi yao kubwa ni kumwaga crosses ambazo zitakuwa zinamsaidia mfungaji wao wakati aidha acheze Mohamed Bayo anayechezea Lille au huyu Serhou Guirassy ambaye anachezea kwenye klabu ya Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund,
Sasa sisi mwalimu Suleiman Hemed Morocco ya technician huyu fundi sana, kuna namna ambavyo inabidi ajue kuingia na mifumo ya jinsi gani ya kuweza kukompiti na hawa wapinzani wetu, cha kwanza.
Morocco
Cha pili, kuwafanya hawa wapinzani wetu wasiwe na hatari sana kwenye lango letu.
kwenye lango
Sasa sheria namba moja kwenye mpinzani wa design kama huyu, inabidi ujue jinsi gani ya kuweza kudhibiti hatari zake. Sheria namba moja, unapokutana na mtu ambaye amekuzidi daraja, Guinea sisi ametuzidi ranki 75 kwa 112, ina maana kuna nafasi kama 27 hivi ametuacha ya.
ametuacha
Kwa hiyo lazima tujue jinsi gani ya kuweza kudhibiti hatari zake. Sasa jinsi ya kudhibiti hatari zake, inabidi uweke mfumo ambao utakufanya wewe kuwa bora zaidi wakati ambapo humiliki mpira. Ndipo eneo mama sana kwenye sayansi ya football. Wakati zamani timu zilikuwa zinatengenezwa kwa bora wakati zinamiliki mpira, ndio kwa nasikia kuna tiki-taka, total football, watu wanakuwa wako comfortable sana wakiwa wanamiliki mpira.
wakiwa wanamiliki mipira.
Lakini sasa mifumo sasa hivi unasikia double pivot, viungo wawili wakabaji, watu wanataka wawe bora zaidi wakati hawana mpira. Hatuwezi kuepuka kwenye hili, inabidi tuwe na viungo wawili kwenye eneo la ukabaji. Sasa whatever, tukiingia na 4-2-3-1 itatufaa sisi kuwa na double pivot pale katikati. Tukiingia na mfumo wa 4-3-3 inabidi kwenye shape ya pembe tatu pale katikati kitako kiangalie chini, ina maana chini mnakuwa mna double pivot, alafu juu tunakuwa tuna single ambaye ni mshambuliaji ambaye anaweza kakafei au whatever yule kwenye eneo lile la ushambuliaji, juu watu watatu kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kwenye mfumo wa namna hiyo unakufanya kuwa na idadi kubwa sana ya washambuliaji wakati ambapo unakwenda kushambulia, na idadi kubwa sana ya walinzi pale ambapo unakuwa unashambuliwa, kwa sababu ukishambuliwa ina maana fullback hizi Shabalala na Kapombe wanarudi dipa, wanatengeneza shape ya back four. Huyu Novatus Dismas anarudi dipa Naye kutengeneza shape ya watu watano, alafu wale watano mbele yao kuna mwamba ambaye anaitwa Mudathir Yahya as a box to box midfielder, kazi yake kubwa ni kunusa hatari za wapinzani. Kwa hiyo naamini hatuna muda leo, ila tukipata nafasi baadaye kwenye live tutaongelea in deep, kiundani kabisa hii mifumo, imradi wa Tanzania waweze kujua tunataka nini na tunaongelea nini. Mwanaidi Ramadhani.
Sawa, 4-3-3 kwa Guinea, 4-3-3 kwa Tanzania.
Yes.
Kipute kitakwenda kupigwa saa 10 hapo. Nani atakwenda kufuzu AFCON na kuungana na Congo ambao wao tayari wameweka miguu juu, wanamsubiria nani anayeenda kuwafuata kwenye kundi ambalo wapo. Langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Nicholas Ngiliule. Bye bye.